Na barabara kabisa unayoendelea kuifuatilia ni The JoFa Media inayotoa matangazo yake kutoka mji mkuu wa Tennessee, Nashville. Kama nilivyowapa taarifa kilichoendelea tarehe 20 mwezi huu wa pili mwaka 2023, ambayo tume huru ya uchaguzi ilitoa orodha kwa wale ambao watagombea nafasi ya kuongoza Mbembe Mbondo kwa nyadhifa tofauti tofauti, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mtunga hazina, washauri na wakurugenzi, yani ma board members. Na nikasema kwamba ofisi ya tume huru ilitoa nafasi kwa wale ambao watakata rufaa, kwa wale ambao watajikuta majina yao hayapo, wanapewa nafasi ya kukata rufaa, kutoa malalamiko yao kwa nini hawakupatikana kwenye orodha ambayo ilitolewa na tume huru ya uchaguzi ya Emmaus, ambayo uchaguzi unatarajia kufanyika mwezi wa tatu tarehe 25 mwaka huu wa 2023. Na tumepata taarifa ya moja kwa moja hapa kwenye taarifa ambayo tumepata mmoja, inasemekana mmoja ambaye alikuwa anagombea nafasi ya mwenyekiti ambaye ni ndugu yetu na ni pia ni mwenyekiti kwa sasa wa M Mbembe Mbondo, Dr. Elocho Mkwala Leroy Alphonse. Yeye amepinga vikali kwanza, amepinga vikali utoaji wa ile orodha au utoaji ya watu ambao wamepitishwa na bodi na tume huru ya uchaguzi, na akawa na mengi ya kusema. Hebu tumsikilize hapa kwenye sauti kutoka kwenye studio yetu, na hii ndiyo sauti ya Dr. Elocho Mkwala.
Mabiu ekolo nachubalyo babondo bosole misingi ya Marekani. Uno achumule aline Dr. Mkwala Elocho le Alphonse elomboti ya imo ya Mbembondo misingi ya Marekani na ni mochwa ukusia ino tangazo ililwano na batu watumi uchaguzi kwamba niwe baada abo ipata maombi mabatu makandatire mabo nongena tumine kandatire yane tibilya mgombea unafasi ya mwenyekiti mbakalwa nelya hali yose ifata na katiba igombea lunge na eruhusiwa na katiba sitawana tamabuka uno olisti nambakalwa nasoma kritere chose chileo kakitira taimu ya ichaine katiba ni ile sawa na kiutaratibu wao tenzo watu uchaguzi ni ile na obengine ubivyo mana matokeo maeno mana matangazo inesambatana namo mpaka siti kama balonda balola ngikitele beni balola ngikitele beni balola ibasande ahano mpaka bacho chili ano chibande ahano utaratibu wa uchaguzi na utaratibu wose ubabia wose wa mgombea mwenyekiti nafasi ya mwenyekiti ni nanesa echo tasije kama basi tumia bande ngikitele beni batumie nebe tumi uchaguzi yahundwa misingi ile twikia parti tisatu parti ya batu bei sema batu bambo ya bala mabwe sema batu bambo yetu bechu na tu dikito chwa chwande ao utaratibu walwande ao iyo bachange batoka bachange sasa amini kama basiuda kitre batu bana beni anga batumi icha wi oda isaki ane kandati ubibyo inesambatana na mano matangazo atumi uchaguzi uno suku tarehe 2 au upye meshi nekile 20 uno mwechi wibili uno mwatule mule wa 2023 sha na emana na matangazo mano matangazo ili batubwile batumia kitere beni etomana nicho atalamonea wakati na eneza kondisho chose cha chibandi aebo na chachile mto katiba iyo nikiosaidia manga sana Wabechu twelewe bengine ili watumi etu. Twakanyamanga na ibi tuli umo wi onda mwana wa Mbondo andele iba imo metusambe twajichunza katu bengine na tusaidie tueteo mali ile yaeleweka na ili bwasi. Noshilo mule aline Dr. Mkwale Locho wa Alphonse elombochi ya ima Mbembondo misingili ya Marekani na lunge mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa imo Mbembondo misingili ya Marekani. Mabyue cholo nekolo yo Babondo sale misingili ya Marekani na watu watumie uchaguzi nochomula line Dr. Mkwale Locho wa Alphonse elombochi ya imo Mbembondo misingili ya Marekani alonge mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa imo ya Mbondo misingili ya Marekani. Twamwenye mabe aliste menshi ya bagombea ichulisi tenene ya liste mabe ile menshi ya bagombea kila ngazi tenene ya mwele kwamba niwe awa bandu bale kwamba niwe itoa inu ichanga ili amazungumzo mato etile mana matokeo ma mazungumzo mato etile miushalembe misingili ya Marekani miusha umoja mulubekani umoja wa ule bafuwe au umoja toleo itu taingila mazungumzo otalwi oya asilimia amanga lumbaka vitu bibonge msosi chokwila achiwa chibingo achiwa chioa lumbaka vitu bibonge. Twande ile baluwa tasinyite baluwa au makaratashi mpaka vitu bibonge. Obibyo umono unu uchaguzi pata mazungumzo metu matatumiile kati ya betu upande wa Locho, upande wa Bela Mabwe na upande wa Bela Bachubei wa Bachubei. Twalungana kwamba niwe taule kandatile yose ile yobotolwa au echibwa betu bose tuyo osela wananchi au tuyopatila bona jamii yetu ili umakubaliano metu betu licha kwamba wandu wabinwa vitapatana kwamba ni taule mtu osa iyolana lumbakalwa bamo batungana bo iyo mazungumzo eti na karatashi talosinye tayatenda itu kwamba noilingi usakiwe batubu bala bahitaji igombea au ya bana bambono. Katiba yenyewe ili bwasi na utaratibu utoi umolube abenu amwa tulangiseo bana watu uchaguzi aongole hao obibyo tushumuna manga sana enu liste yenu ya refere, liste yenu ile ya refere nini ile manda yane badi oya oya tumenzemo chuwe satu kwani emongoza ebondo, emongoza ebondo atu emongoza ebondo nditumuna sana batu optimi uchaguzi morevuare yenu list tuma baluwa hao yatokoma ni morevuare liste mongeze mena malo swalu tuma baluwa umuli abe na tule baluwa yaigombea na faranga nalipa mpaka ni walete babondo benu inu ikunde benu ya batu bania macho mwa etu ole mbalimbali na ile itosongei amazungumuzo na bano mwamone benu mwabuchwa umazungumuzo matatumiile kati ya bachubei yemanyano na paseli na paseli Ilondo ine yanu Locho Ete kundi uno na kundi ebala mabu uno. Itumine tutumi uchaguzi ya monea. Sino mangu watu wake mpaka machu wa mwenji na tume tu uchaguzi tu nayo vechu. Kwa hiyo mwelewe nature, mwelewe source ya ino tumi uchaguzi libili. Kwa tena maamuzi mani walio wengi ba entabini bupe mpaka nature au origin ya ino itumi uchaguzi hele ya watu basobya mpaka lwa watu wa aminiana itumi nevela wasaki watu wasatu nasaki watu wasatu watu wengi wasaki watu wasatu kwamba niwe ao tayari kwamba ni walimo imunitele sana sana mpaka watu wasaka mtemo tofauti na niwe familia mwatakiwa murevoire ekyo liste yenu mpaka yasaidie mwana wa mbondo iyo mbele. Twakanyamanga sana tuwatekene mamalinga tuitolo upanga tuwanje sawa tumalize ngine mpaka lwa mazungumuzo mpaka lwa utaratibu mpaka lwa lya mbondo iba imo yendele iba imo. Twakanyamanga ale Dr. Mkwalelo chuno lombochi ya imo mmembondo misingi ya Marekani na longe mgombea utiketi ya mwenyekiti wa mmembondo misingi ya Marekani. Na uyongezea mavi ilunge babondo bose na watu watumie uchaguzi na Revera Pastori Ilundu Dunia na uyongezea lunge ikiwa na forward ya abanda au natenda wa abanda ili kwamba ni Revera Pastori Ilundu iko na mazungumzo au alimanyinemo iwalimanyinemo bechu twalu kurizika nake ni wala tusaidia wa mazungumzo mano matui na mumi ondive mbondo humo ityo daidai batumanga ewe mazungumzo watu watatenda byosi bitumotenda hano ibitoluzunga asonge emetu mazungumzo tale ushikwa mango bitale mbondo tale ushikwa sasike utakiwa vya pastori ndo tutubwila ili tulofikiana kama chili barua tausi nyima barua makatashi mazungumzo maana ale mbeto wangine mpaka tumaziba ngine icho inga yatoke isika mena yachwa ulihire vya pastori Ilundu iyo takiwa ube babondo ubwile babondo ilya yaba onuma na ikyo pazia maomena yosaidia banka na mazungumzo metu iba mangine ni ya omele bangine natumongera bene bali mulachubei ili matenda ikube atenjwa na mwene ombe etumini twa eta heshima ele bachubei ibano tabana de gauche à droite na ile bamotera mabumano ana ile ya yafikianwa ubibyo tumunalo nkoma kyu liste yabo ila refer liste yabo yatakiwa ebe batu bale voire ilunge mpaka pata bakubalia matwa etile yosaidia manga sana mwingi njira besi tumatendano ina reference ya mazungumzo matwa etile masimamio wa Revera Pastor Ilundu. Nafikiri watu wangaimu uchwa batupika simu inbox kama inosaidia ibe ya watu umo twachomola byale mwenye one cha Kenya wele ya iundi kabula kabula nikitolo mona buptwe na Pastor Ilundu mpaka tuina kena tu ala tumu maswala miko matusi matusi watu mutu wemo necho sababisha sana watoto a no vitoto twe mwisho tu o mazingira fulani ili tusaidie mbondo aunde ile ya unda apatile ya unda Na mango wachumi mashujaa macho balinga mishika misha tuko watu tuli maka. Ubivyo nike iyo saidia wetu sana ushirikiana basi biya watu ibyangine bakile tume ya buchwa baada ya mazungumzo maana vitu utalusungasungia ikompli kama kila mtu itokeza alapa mbondo ibe ana haki ya ewe itakulwa na babondo naka bakanyama ale Dr. Mkwala Lochono kwa Alfonso Nombacho abo ndo misinga Marekani.
Yes, hizo ndo sauti za Elocho Mkwala Leroy Alfonso ambaye ni mwenyekiti wa M ya Mbembe Mbondo kwa sasa. Na yeye hakuishia hapo, akaamua kuandika kiofisi, akaamua kuandika barua ya malalamiko yake, barua ya malalamiko yake au barua ya kukata rufaa kutokuridhishwa na ukosaji wa jina lake kwenye nyadhifa ya uwenyekiti, ambayo hiyo nafasi ya uwenyekiti kulipitishwa watu wawili ambaye ni Andre Mchinda kutoka Kentucky na Jean-Marie Mengulwa Ebulela kutoka Texas. Na sijui kama walikuwa ngapi, lakini inaonekana kwamba mzee wetu Elocho Mkwala naye alikuwa anagombea hiyo nafasi ya uwenyekiti, na rufaa yake imeandikwa hivi. Ameandika: Tume ya Uchaguzi M ya Mbembe Mbondo, United States. Ndugu kiongozi, yahusu kulalamika jina langu kutoorozeshwa kwenye orodha ya tume ya uchaguzi. Rejea yahusu tajwa hapo juu. Nachukua fursa hii kulalamika matangazo ya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka wa 2023 ambayo ilikosesha jina langu kwenye orodha ya tume ya uchaguzi wakati nilituma ombi langu kulingana na utaratibu wa tume huru ya uchaguzi. Hivyo naomba jina langu entre parenthèses Dr. Elocho Mkwala Roi Alphonse liwekwe kwenye orodha ya wagombea kwenye nafasi ya mwenyekiti mkuu wa Emmaus. Sijakubaliana na matokeo au matangazo kwa sababu haikuzingatia katiba na sheria za ndani ya Emmaus, kanuni na makubaliano ya mazungumzo ya upatanisho na vigezo entre parenthèses criteria za wagombea kwenye ngazi husika ya tume huru ya uchaguzi mulizoziweka, na kasaini. Hiyo ni barua ambayo ameituma leo tarehe 21 mwaka wa 2023 Februari. Naamini kwamba nafasi bado ikingali kwa wale ambao bado hawajaridhishwa na kutokuwekwa kwenye orodha ya wale ambao watakimbizana kuchagula uongozi ambao watachukua muhula wa miaka 3 kama katiba inavyoruhusu. Na ambaye alikuwa anakuletea matangazo ni Jolie Salumu kutoka studio ya The JoFa Media, na sisi ndiyo Laza ya Fisi. Asante sana.